Haya, hamjambo? Shikamoni kwanza. Jambo za siku. Haya, kwanza nashukuru na mie kuwepo hapa, Mheshimiwa Mbunge, katibu wetu wa wilaya UWT, mtoto wa nyumbani kama mie, katibu wetu, katibu wa mbunge naye mtoto wa nyumbani, mradi tupo tumejaa. CCM oye! Lakini jengine mimi niwapongeze, na katibu Sheri amesema hapa kwa kazi nzuri mlioifanya miaka 6 sasa, mmeanza watu 15 mko 38. Sio jambo dogo kukaa pamoja kama hivi, hasa sisi Wakizimkazi na ujuvi wetu. Kukaa pamoja wanawake miaka 6 kama hivi tulivyo, tuko 38, hatujadoboana humo bado, hatujachochana macho humo bado. Kwa hiyo kazi kubwa mmeifanya, na mimi niwapongeze sana. Lakini katika risala yenu mmesema kwamba mmeweka milioni 6,800,000. Kikundi ni kichanga, ni kweli kichanga, lakini mnajitahidi miaka mingi. Na mimi katika kampeni zangu niliahidi kwamba nitakuja kusaidia kina mama kuwabeba. Na mimi nikupongezeni kazi kubwa ambayo mmeifanya, mmejitahidi kwa hicho hicho kidogo chetu. Uongo kweli? Mmekaa mmekusanyana kwa umasikini wetu, lakini kukusanya milioni 6,800,000 sio jambo dogo. Sasa nimesubiriwa muda mrefu kuja kuvunja, lakini Mwenyezi Mungu amejalia leo ndo tumekutana, na mimi niwapongeze kama Katibu Sharifa alivyosema kwamba sisi wanawake ndio walezi wa kila kitu. Chumvi imepungua, kina Jusa hao wanatuambia tufanye maarifa, tutayafanya wapi? Lakini vikundi hivi ndo vinatuokoa. Mtoto sare imechanika, wewe ndo unayeona vibaya, lakini vikundi hivi ndio vinatuokoa. Kwa hiyo sisi viongozi wenu, kwa kuwa tunajua kwamba hivi vikundi vina maana sana kwa wanawake, ndimo ambapo tunamoponea. Nikasema mimi nitafanya kila namna nije niwasikilize, nisikilize maendeleo ya kikundi, lakini pia mmenipa jukumu hapa la kuwa mlezi. Mlezi mie nitakuwa mtoro kidogo, lakini nitakuwa nawasikiliza mnaendeleaje. Kwa hiyo hilo nimelipokea, na pale nitakaposhindwa kuna wabunge hawa wa viti maalum, manake mimi majukumu yamenzidi umri tena sasa hivi. Kuna wabunge hawa wa viti maalum nitakuwa na watuma waje kusikiliza mnaendeleaje. Lakini pia hayuko peke yake, yuko na Mheshimiwa Mvite, hata hayuko mbali, yuko hapo tena, yule ndo unamtuma dakika 2 kafika. Lakini pia mna changamoto zenu ambazo mmezisema hapa. Changamoto zipo na mimi nimezipokea. Kwanza mnataka ujenzi wa banda, natumai sehemu ya kujengea banda mnayo. Kama sehemu ya kujengea banda mnayo, nampa kwa kuwa katibu wa tawi ndo anakuwa mlezi, nakupa we hii kazi ya kwenda kufanya hesabu ya banda inakuwa shilingi ngapi. Tena ije hesabu ya banda, sije ikaja hesabu ya ofisi. Ije hesabu ya nini? Ya banda, msije mkaleta hesabu ya ofisi au ya nyumba. Hesabu ya banda ili tuone namna gani tutawasaidia mama zetu kufanya shughuli zao kwenye sehemu ambayo wametulia. Maana hapa ndo ingekuwa inafanyika mvua leo kikao kisingekuwepo. Walau imetusubiria tumalize kikao. Lakini jengine mambo, kuna kisima na mota imeungua. Hili la mota tunalimaliza hapa hapa leo. Na imekaa muda miezi 4, lakini leo alhamdulillah tumefika. Basi mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hiyo mota hili tutalimaliza hapa hapa, na nilimwambia katibu aulizia, akanambia mota shilingi 300,000, ndivyo au hujui Jusa? Ah, hujui. Haya, nimeambiwa mota shilingi 300,000, lakini kikipungua atakuja kuniambia huko, kwa hiyo hamna shida. Kwa hiyo la moto tunalimaliza. Lakini jengine mmesema kwamba mmeanza miaka yote lakini mtaji mdogo. Kwa hiyo na mimi leo nitawaongezea mtaji, na kwa kuwa mpo kiasi ya 38, mwanzo walifikiri ndo mpo nyie tu, kwa kuwa mpo kiasi ya 38, basi nachangia shilingi milioni 2. Nachangia shilingi milioni 2 iwe mtaji wa kuanzia. Lakini sasa nikija tena nataka nije nione kwamba haya makusanyo yamezidi.
Mlisema mtaji mdogo eh? Mie huu hapa nishawaekea. Sasa nataka nione wale dada zangu na mama zangu kule Kizimkazi walikuwa wanamaanisha au wanacheza. Mkija kuvunja tena nitakuja mwenyewe kuja kusikiliza nione mtaji umepanda au mko pale pale tunatwanga maji kinuni. Utapanda eh? Haya, kama mnaniahidi mie sina wasiwasi e, na nikiona anaenda ndivyo sivyo, nitakuja nitaenda kumhadithia mheshimiwa wale ndugu zako kule wakanita, nkatoka bara mbio zote nkenda nkawapa na mtaji. Nitamhadisia mtakayoyafanya. Kama mkiyafanya mabaya, naenda kumhadisia. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, mambo mengi na nyie mmenisubiri muda mrefu, lakini alhamdulillah leo tumefika, tumemaliza. Inshallah nitatoa pesa za mota, lakini pia nitachangia hiyo milioni 2.